Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia hii YouTube ya Dr. Abdukarem Ramadhan. Ninakukaribisha tena katika ili somo letu jingine leo hii tuweze kujifunza kuhusiana na tiba asilia ama tiba mbadala. Unaungana nami leo hii ni kwa mara nyingine ninakuja na somo jipya tena hili. Natumaini wote nyie ni wazima wa afya na wote ni buheri wa afya kabisa. Kama wewe ni mzima wa afya ama ni wagonjwa ama wengine ni wazima, basi muombeni Mwenyezi Mungu hataweza kuyaondosheni maradhi yenu na haweze kuwawekea wepesi katika kila jambo. Leo tunakutana tena, tunaenda kujifunza kuhusiana na nazi. Leo hii nimewaletea somo zuri kabisa, somo la nazi. Je, nazi hii tunaweza kuitumiaje katika tiba za asili? Nazi imetumiwa katika mambo mengi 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 sana na mambo mbalimbali mbali ya kuweza kujitibia. Wengine wanatumia nazi kama kufanyia mambo yao, kama kumpiga mtu, basi unaweza ukaitumia, lakini kuna wengine ambao wanatumia mafuta yake kwa ajili ya manufaa ya ngozi. Leo somo langu kuu nitafundisha mafuta ya nazi. Je, unawezaje kulainisha ngozi yako na unawezaje kuondosha makovu yaliyopo katika ngozi yako kwa kutumia mafuta ya nazi. Ungana nami na unisikilize vizuri na uweze kujipatia faida hii leo hii ambayo ni nzuri kabisa, ambayo itakupa elimu na utaweza kuwasaidia na wengine wenye matatizo kama haya ya ngozi na ambao wana makovu katika ngozi zao ama ambao wanasumbuliwa na chunusi. Leo nahitaji nikufundishe jinsi ya kuweza kusoftisha ngozi kwa kutumia haya mafuta ya nazi. Ni follow Instagram kama Dr. Abdukarim, lakini kule Facebook Dr. Abdukarim Tiba Asili, lakini kule Twitter pia utanipata Dr. Abdukarim Tiba Asili, bila kusahau kule himo Telegram utanipata kwa jina la Dr. Abdukarim Tiba Asili. Facebook ukurasa wangu ambao ni Dr. Abdukarim, utakutana na grupu jingine, na kule WhatsApp pia utakutana na grupu. Kama unahitaji kuungwa katika grupu, nitumie message kwenye namba zangu ambazo ni 0753 88 16 33. Tuma meseji kwamba nihunge, basi na mimi nitakuunganisha katika grupu na uweze kujipatia mambo mbalimbali na faida nyingi kabisa kuhusiana na tiba ya asili. Tuende katika lengo letu kuu la kuweza kujifunza kupitia haya mafuta ya nazi, tunawezaje kutengeneza losheni ambayo inaweza ikasofitisha miili yetu na ikatuondolea chunusi na mabaka mabaka na tukawa soft kabisa na tukaonekana wenye muonekano mzuri katika binadamu wengine. Na kufundisha hii leo hii na uweze kusaidia watu wengine wenye matatizo kama hayo. Unapoweza kumsaidia basi msaidie, kama mimi ninavyoweza kufundisha hapa, basi na wewe msaidie mwenzako aweze kunufaika na hii tiba, kwa sababu mimi sijawa mchoyo, nimeileta kwenu. Kwa hiyo na wewe utakapoipata basi mfundishe na mwingine. Jambo la kwanza kuu, utatafuta mafuta ya nazi, mafuta ya nazi original. Unaweza kwenda katika duka la dawa za asili, waambie wakupatie mafuta ya nazi yaliyoweza kupikwa. Utachukua mafuta ya nazi chupa mbili, alafu utachukua marashi rozi chupa moja, utachukua maji ya rose water ama wengine wanaita mawalidi 9, alafu utachukua olive oil ambayo ni mafuta ya mzaituni, alafu utachukua unga wa uwatu, alafu utachukua manjano, alafu utachukua liwa ya India. Vitu vyote hivyo vichanganye kwa pamoja, pata rojo lake lile la losheni, basi utakuwa unatumia kupakaa asubuhi na jioni ndani ya siku 21, na kuhakikishia tiba hii ni nzuri na itaenda kuondosha makovu yaliyopo katika mwili wako ama chunusi. Mfundishe na mwenzako nanyi muweze kupendeza wote kwa pamoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwekea amali hii tuweze kufundishana na sote tuweze kupendana na tupendeze kwa pamoja. Nikuombe wewe ambaye ni mgeni ambaye hujasubscribe katika chaneli yangu, basi naomba usubscribe, ulike na kucomment, ushare na uandike ni nini ambacho unakihitaji hapo chini. Dondosha comment yako, basi nami Dr. Abdukarim nitakileta kwa ajili ya manufaa yako na wewe uweze kunufaika kuhusiana na hizi tiba za asili. Dar es Salaam Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana, karibu na shule ya St. Thomas. Ukifika pale Gongo la Mboto mwisho, waweza kunipigia simu kwa 0753 88 16 33. Wahaza, salamu alaikum wa rahmatullahi tahara wa barakatuh.